Nataka nizungumze naye mara moja. Subiri hapo hapo.
Sasa Sikitu. Niletee sabuni nimeacha huko.
Ngoja. Shemeji, habari yako? Samahani kaka, naomba unisaidie simu yako na kuna mtu nataka nimpigie mara moja.
I say brother, bora nikupe buku uende kwa nunue vocha ufanye matumizi mengine.
Sitaki pesa, nataka nimpigie mtu kupitia simu yako hiyo.
Ndio maana nikasema kwa umuhimu wa simu yangu huwa sigawi kutumia. Hata mke wangu mimi huwa simpi hii simu yangu akafanya mazungumzo, kwa sababu kila mtu ana simu yake. Kwa hiyo kama hauna salio, nikupe buku uende ukanunue vocha ufanye matumizi mengine, lakini simu yangu mimi sitoi.
Mimi sina shida na hela, kama hela mbona ninazo? Hela.
Habari za asubuhi jamani.
Salama vipi? Sawa.
Poa, mambo vipi? Safi. Vipi na kelele na mapesa na nini?
Huyu mjinga kabisa huyu. Namuomba simu yake nitumie salio lake. Ananiambia nipe hela. Mimi sina hela. Mimi naishi kwa shida. Sina hela.
Hapana, hii maji yapo kule.
Mimi sina hela.
Maji hapo mwanangu.
Wewe diga.
Shika hii simu.
Eh.
Kapige.
Ona watu kidogo ambao wamekaa kistaarabu staarabu.
Haya, samahani.
Mbona wewe una nafsi za ajabu sana?
Kila mtu ana utaratibu wa simu zake. Simu yangu huwa simpi mtu afanye matumizi yake binafsi. Narudia tena, kutoa simu ngumu.
Mume wangu, achana naye bwana.
Ah, ananichosha tu mimi.
Wewe mke wake njoo utoe loki. Mjinga mumeo si ndo nani amenipa simu hajatoa loki, sio anawahi wapi? Amebana na nini? Ana na tumbo.
Jama. Jama. Niambie mzee mzima.
Ah, salama tu kwema.
Mambo vipi?
Naona kumekucha.
Eh, baba.
Mbona mwenyewe usafi? Bibia yuko wapi?
Ah, kaenda mjini huko kidogo na mimi nimeona leo sina issue huko town.
Aha.
Natoa toa michanga tu, mimi kufagia naweza wapi bwana?
Naona hapo ufagii kama unafagia.
Eh.
Sasa Digala, tuzungumze kidogo.
Niambie.
Unajua tabia za huyu mpangaji mwenzetu huyu mimi sizipendi.
Kwa nini?
Hivi unakumbuka ule muda ambao mimi nimemuomba simu yake nimpigie mtu wangu mimi, alafu anakuja kuniletea na hau zake, ananiambia nikupe shilingi 1000 uende kanunue vocha umpigie mtu wako. Mtu kama huyu kweli mimi anaweza kuwa sawa na mimi? Yaani sijui kwa nini amekuja kuishi hapa.
Roho za binadamu bwana ziko tofauti, si ndio? Mimi na roho yangu, yeye na roho yake, lakini yeye bado kataka kukupa, hajakataa.
Digala, mbona wewe ulitambua hitaji langu mimi ukanipa simu yako? Wewe ukuwa na hela?
Bado lakini unamtia ubaya tu, unamtia ubaya, lakini kwenye maisha hivyo vitu vipo. Kuna watu aina zaidi ya 100, lakini mimi nikwambia aina tatu tu au nne. Kuna watu kama kunguru, kuna watu kama mwewe, kuna watu kama njiwa. Tabia zao walivyo. Kama kunguru anarukaruka, akaenda huyu kachukua nguo ya huyu, maanake mpaka nguo nyingine zinachukuliwa na kunguru. Na mwewe kazi yake kusubiri tu watotoe kuku ale, au kuna ndege mwenziwe mdogo mdogo anamla, na wengine kama njiwa wanaletewa. Ushaona? Na wengine bado wana tabia kama za mbwa, wanaweza kutafuna vile vile na unamfuga ndani. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo lake hata kidogo hapo.
Unampendelea bure tu. Yaani unamtetea bure bila sababu za msingi. Lakini huyu jamaa nafsi yake namfananisha na yule mwanamuziki wa taarabu. Anaitwa mzee nani sijui? Eti mke wangu anaitwa nani?
Yule anaitwa Mfalme Mzee Yusufu.
Tabia zao zinafanana hao.
Mkafanya nini tena?
Yule bwana namchukia kuliko mtu yeyote Tanzania hii. Kwa sababu alikuwa anaimba taarabu, akawa maarufu, akaacha, akatushawishi wengi, tukamfuata alipokwenda yeye. Eti mwisho wa siku amerudi tena kwenye muziki.
Sasa yule karudia hela tu.
Eh?
Yule karudia hela, anaweza karudi tena baadaye mambo akaisha. Mimi siamini kama yule jamaa atakaa kule.
Wewe unaamini atarudi kweli yule?
Mimi ndio nakwambia. Mimi naamini hivyo. Lakini wala usimfananishe mtu mwingine na mtu mwingine. Nafsi zinacheleana, yani kwamba zinaogopana. Watu wote duniani kila mmoja ana tabia yake. Kwa hiyo usimfikirie yule vibaya. Mimi nakwambia yule anaweza akakusaidia pahali we mwenyewe ukaja ukachangaa na ukasema ah, Jamaa kanisaidia hapa pazito hivi. Shilingi 300, 400 uliotumia kwenye simu sio kitu cha kumfanya mtu kumtoa thamani yake. Huyu mtu hana tatizo, mimi sijaona tatizo.
Lakini shemeji, huwa usipende kutetea maovu. Kwa sababu huyu mpangaji mwenzetu kama unavyomjua, roho yake mbaya kama sura yake. Yaani mume wangu tu kumwazima simu ndio amweke kauzibe anampa hela ya vocha. Kwani kamuona huyo ana shida ya hela ya vocha? Yaani ana mambo ya ajabu ajabu hata haeleweki. Hivi ndio watu wanaishi hivyo kweli jamani?
Nikwambie kitu kimoja, wanaume wanapoongea wewe unatakiwa ukoshe masufuria huko ndani. Wewe nenda ndani. Mimi ninakwambia huyu jamaa usimkande kiasi kwamba kuna leo na kesho. Maisha hayataki hasira. Maisha yanataka busara, yanataka hikma, yanataka kila kitu. Sio kuyatazama tu kama yalivyo. Maisha unaweza kukuta umepata sharubati shekhe, jagi zima. Huna haja nalo, lakini mwenzio ana jagi la maji. Usiachukulie maisha kama hii miziki inavyotembea. Huu umetoka sasa hivi una support, huu umetoka unakaa ndio usipenye, huyu mwingine kaka kasubiria anakuja anachafua kila kitu. Hapana, usichukulie hivyo. Maisha yachukulie kama yanavyokuja uyakabili. Limekuja tatizo na wewe kakunyima, hakunyima harage, mnyime kunde.
Sijakuelewa na siwezi kukuelewa. Na wakati unazungumza na mke wangu, mbona unamwangalia kwa jicho hilo?
Mimi mke wako nimemwambia aingie ndani, lakini naona mwenzangu bado huko kule kule. Halafu wewe mbona mimi nakupenda tu, mbona una tabia sijui za nani? Mkali mara hivi, unakuwaje wewe?
Mke wangu mimi simuelewi huyu, mimi simuelewi huyu.
Mimi nakwambia mke wako mwambie haya mambo ya kiume yamuhusu.
Mimi hata simuelewi.
Sasa mbona uko unamwangalia kwa mahaba? Ukome.
Mume wangu acha wivu.
Sio acha wivu, namjua huyu.
Haipendezi.
Mbona mnazungumza haipendezi vipi bwana? Mimi mbona sijamusikie kumwangalia hivyo mke wako na wewe? Wewe diga la wewe mimi na wewe nakuangalia kwa jicho lingine.
Haya. Afu nashangaa.
Mimi na wewe nilikuwa nakuona wa maana sana na wewe.
Mimi nakupenda kweli hivyo, lakini nashangaa kwa nini unakuwa una roho ngumu. Hii si tabia gani? Au wewe ndo wale wale tu unajificha ficha tu.
Potelea mbali.
Usiwe hivyo ndugu yangu.
Potelea. Sasa siku utakaa na mkeo na mimi nitamwangalia kama ulivyomwangalia huyu.
Mimi nitamwambia alale huko kama unataka.
Kwa nini mimi bwana?
Mtazame vizuri shekhe.
Ah.
Hujui hivyo. Unamwimbia tu ya leli, ya leli, ya leli.
Unataka kunisa wewe ndo wale wale. Wewe unafanana yule mwimbaji yule.
Ya leli.
Ya leli. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Kuna nini tena mume wangu?
Yaani subiri kwanza, subiri tu.
Ah, asante.
Ndugu zanguni. Huyu ni mke wangu mimi. Huyu jirani yangu. Huyu pia jirani yangu. Sasa ile story ambayo mlikuwa mnazungumzia pale, mpaka nikawaambieni nawaombeni tuje kwenye kivuli hapa tuongee mbele ya hawa watu wangu wa karibu na maana fulani hivi. Jamani, kwa ujumla hawa nimewakuta pale walikuwa wanazungumza na mazungumzo yao walikuwa wanazungumzia kuna mtu jana kaiba.
He! Ameiba?
Kwa nikaona hili jambo linaweza kuwafaa nyie mkilisikia, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika.
Kweli mume wangu.
Nikaona niwalete hapa ili wazungumze ilikuwaje. Elezeni sasa, elezeni.
Eh bwana bro, sio poa. Hapo mtaa pili kilichofanyika. Wauni wameondoa zaga zote.
Wamechukua kila kitu.
Nakwambiaje kila kitu wauni wamesanua, kila kitu.
Jamaa kalamba kila kitu.
Oya, wamesanua kila kitu. Yaani nakwambia kila kitu. Nakwambia zaga zote zimeondoka. Yaani yule mshikaji ambaye amevunja pale, huyo jamani fundi. Sio nyelewa. Yaani aliyeba pale. Si hawa vibaka vyetu wa kuibaiba kuku hawa, yule professional mzee amesomea.
Kakinukisha vibaya.
Oya mwanangu, yule atakuwa wa China. Yule
Sikilizeni kwa umakini.
Kazama vibaya.
Sikilizeni kwa umakini, kuna wezi, kuna wezi. Ehe.
Mume wangu tena linaogopa.
blaza, yaani yule kwenye wizi amepitiliza. Yule amesomea China kabisa, China, Hong Kong itakuwa.
Kabisa blaza.
Mambo hayo yametokea lini?
Jana kwa mkia leo muda wa sala ile. Watu wameenda.
Na mume wangu unapopenda kutoka usiku.
Mke wangu, mbona kama unazungumza kwa wivu? Mimi natoka usiku kwa ajili ya ibada tu. Sina jambo lingine. Labda mumeo huyu ndo na wasiwasi naye. Mumeo anatokaga alfajiri anaendaga wapi?
Mume wangu mimi si anaenda msikitini. Wewe hujui kama mume wangu ndo muazini pale msikitini?
Nilisahau na msikiti wake yule ambao wanaswali watu sita. Sasa kushangaza sita itakuwaje? Na wewe?
Aka.
Mimi wangu atukage hata usiku.
Basi mimi nimewaleta ndo msikilize kwamba jamani, jambo lililopo sasa hivi tunatakiwa tukilala majumbani kwetu tujifungie vizuri. Na wewe akija mumeo mwambie, si umeelewa vizuri? Ehe, na wewe pia kadhalika, sisi tunaelewana vizuri. Na tusiache vitu nje. Sasa hivi dunia imebadilika.
Kabisa blaza.
Si ndio?
Nakwambiaje?
Kabisa.
Imehusika.
Risasi zo mume wangu.
Sio nampiga huyu risasi, naelekeza tukio lililotokea kule.
Kwa hiyo kuna watu wamekufa.
Watu hao
Basi ndio hivyo. Mimi naombeni tu nendeni, nendeni. Inatosha. Kama mnavyojua hapa sisi tunaishi kifamilia zaidi.
Ndio.
Nendeni.
Asanteni sana.
Tena mnyie msiangalie macho ya mahaba. Au huyu ni mke wa mtu, huyu ni mke wa mtu, huyu ni mke wangu. Nyewe nendeni. Nendeni.
Ah, shukrani ya
Asanteni kwa
Hata maji
punda.
ushuhuda.
hatupati brother.
Shukrani ya punda.
Taarifa tu za
Ndugu
Haya haya
kumzungumzia mtu, za
yangu, shukrani ya punda.
haya haya
kumzungumzia mwizi tupate na maji.
Tunapata taarifa afu nataka kwenda zawadi.
Mtaanza maji, mwisho wa siku mtataka chakula.
Msije mkawa nyinyi bure mkawa
Mtataka
Jamani, asanteni kwa ushuhuda.
mnatuzuga.
Ni hivi jamani, mimi sikuwaleta hapa kipumbavu. Nimeangalia sura zao zile. Wao wanawezekana wanazungumzia swala la wezi wameiba, kumbe wao wenyewe ndio wezi. Simuona sura zao?
Ila kweli.
Kweli mume wangu.
Hilo nalo neno.
Hao vijana ndo wale wale. Kina Panyarodi.
Panyarodi ndani 40 nje 20.
60.
Kwa hiyo nimewaleta hapa ili muangalie sura zao. Mimi siwaelewi toka wamesema mambo ya wizi wezi, nikasema niwalete hapa ili tuzigugo na sura zao. Mke wangu twende ndani kwa nilizishe kwa kuwapa taarifa zilizo sahihi na muhimu. Baby baby.
Jamani narudi.
Sasa naye ndo unatuacha peke yetu hapa.
Narudi.
Shoga yangu jua kali lote hili.
Mapenzi ya wenyewe ya kudownload, hana lolote. Na sisi tuwaite waume zetu waje.
Jamani, mume wangu. Mungu wangu, kwa nini mimi jamani? Kwa nini mume wangu? Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umwepushe na kila kitu mume wangu. Nakuomba mume wangu arudi salama. Kwa nini matatizo sisi tu? Mume wangu, namuomba Mungu akurudishe salama jamani. Mume wangu, nimekukumbuka.
Kama kawaida shoga yangu. Mimi nilipotoka hapa nikamfuata. Mimi napendaga mambo meusi.
Nakujua.
Nikamuuliza, hela yangu ya mchezo vipi? Mbona niletee ubabaifu? Oh, kimepanda kimeshuka. Nilijaza watu shoga yangu.
We, kama kawaida yako.
Mimi ninakuaga na shombovu, nimewajazia umati Nimejaza umati Mume wake alipotokea, kuna nini hapa?
Nakujua.
Si nikamwambia naye kaa pembeni midevu kaa Osama.
Habari zenu?
Safi.
Salama. Hey, na bado mwaka huu mpaka maji utaita mma. Vipi shoga, mbona umepoa?
Vipi hiyo vipi? Maana sio kwa cheko hilo.
Ila shoga yangu tuende mbele na kurudi nyuma. Kukaa na watu wasiojielewa, kukaa na watu mazumbukuku, kukaa na watu hawajielewi mbele wala nyuma, shoga yangu yataka moyo. Tena kipaji hivyo kukaa na mijambazi.
Yule mbaba umjui ukimuona. Tena yule ndo alikuwa kimbele mbele. Ana mume wangu akiongea kidogo kamdandia kwa juu. Haifai. Akiongea kidogo, hey, haifai. Au binadamu hawaishi hivyo. Sio kumbe ukiangalia ndo jambazi. Hey, hey, mwaka huu jaramba. Mbona shoga yangu imekuta mambo? Hey.
Yaani yule baba ukimwangalia huwezi kujua. Mimi nilivyosikia siku ile hapa na watu wanakuja hodi hodi anakamatwa. He! Huyu jambazi.
Mwenzangu hujui. Yaani hapa tu kienda kumuelezea mtu asiotujua.
Amini.
Amini.
Anayemuona barabarani huko.
Amini. Mwaka huu amemkuta mambo mwa fulani. Mbona umepoa?
Hivi mume wangu, hichi kilichotokea juzi kweli unakielewa kuhusu jirani yetu?
Yupi?
Shule chumba cha mwisho alikuja kukamatwa. Kwa jinsi alivyokuwa anaishi yule, mimi hata sijaamini kama anaweza kufanya mambo kama yale.
Kwa hiyo mke wangu umeamini kabisa kwamba yule ni mwizi, jambazi?
Eh, nimeamini. Siamini kwa nini? Mbona amekuja kukamatwa? Hajakamatwa mtu mwingine yote, kakamatwa kafungwa na pingu nakwambia.
Kwa hiyo kukamatwa mtu na pingu ndio mhusika, si ndio?
Ndio mhalifu. Alafu hizi nyumba hizi zinaficha siri sana. Yule mkewe anavyojifanya mpole nakwambia, hawezi kuongea, kila kitu shida. Kumbe ndo mnafiki, anajua mambo anayofanya mumewe yote, ila yeye anajifanya ajui.
Sio kila anayekamatwa kweli anahusika na lile kosa. Unaelewa?
Kwanza kusema yule amesingizia.
Sijasema muhusika au la. Ninachozungumza usipigie mstari bado. Kama anahisiwa wewe utajuaje? Naomba swala hili usilishadadie kabisa, tena kaa nalo mbali mbali. Na ninapokuona na kuona tu hapa nikitoka, maana nakuona unashirikiana na ile familia hapo kati, na mnamsema sana ule. Sio kila mtu anayefungwa basi muhusika. Kuna watu wengine wanasingiziwa kesi za zisizokuwa zao. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu na maneno yako. Unaelewa? Sio kuropoka ropoka tu hivi hivi, mara sijui jambazi sijui nini na nini. Wewe ulishuhudia kwamba kweli jambazi na una uhakika huo? Si unasikia kwa watu? Au kwa sababu kama tuna maaskari hapo basi ndio ukaamini kwamba ni kweli? Kama kasingiziwa tu. Wewe kuna vitu vingine usikurupuke kuvizungumza, vitatia ubaya na kuomba kaa mbali. Tena kaa mbali nao sana. Sasa hivi ni muda wa kumuonyesha support. Sisi hapa hatujui kama anashindaje humo ndani. Kala, hajala, hatujui. Hatujui kama humo ndani kuna chakula. Kwa hiyo ndio muda sasa hivi kuwa naye bega kwa bega. Ndio rafiki yako huyo. Mchukue, kama ni kula swala la kula hapo, kama ni kisimani sijui wapi, dukani uwe naye. Muda wa kumfariji sasa hivi. Sisi binadamu tunaambiwa tufarijiane kwenye matatizo, tusaidiane kwenye shida. Sio muda wa kumsemanga, sio kumfanyaje mtoto wa watu, hamwezi jua anaishi vipi, muda wote hayuko kwenye majonzi tu. Hiyo familia hiyo, huyu jamaa au wanaonekana maisha yao ndio roho mbaya. Hao hawana jema hao, kila unaolifanyia kwao ni shida. Kwa hiyo kaa nao mbali, narudia tena, kaa nao mbali, au wameshazoea maisha yao. Sasa hivi rafiki yako yule kule ndo mfariji, banana naye yule, kila kitu kiende sawa. Nadhani umenielewa.
Yaani kiukweli inaniuma sana. Kwa nini sasa ya matatizo yatokee tu kwa mume wangu?
Usijali shoga yangu, hayo matatizo ni ya kawaida. Yanaweza kumkuta mtu yoyote, sio wewe tu na mumeo. Yanaweza kumkuta mimi, yanaweza kumkuta mtu mwingine. Ni vitu vya kawaida, usijali.
Hata kama, lakini naumia sana.
Najua mtu yoyote atakayemkuta hicho kitu lazima ataumia, lakini wala usijali, tuko pamoja.
Baby, mke wangu, yani unafurahi wewe.
Sasa kwa nini nune mume wangu jamani?
Hauna haja ya kununa wakati mimi faraja yako, furaha yako niko mbele yako. Mimi ni wahi basi.
Mume wangu anataka kuwahi vya vibweka kule mbele umeona?
Wamefanyaje tena?
Wanawake hawana haya wale. Hasa yule mwenye kilemba cheusi kaka toka kumaliza msiba. Yaani wamenitoka machoni mpaka rohoni. Juzi tu mimi nimekaa na yule mwanamke tulikuwa tunamchamba yule mjane. Tulikuwa tunamchamba, tumemswali, tumemteta vizuri. Leo hii mimi nipo huku, yeye yule tuliomsema leo anaungana na ushoga. Kweli mume wangu?
Mke wangu, nilikwambia usiwe karibu na Waswahili kama wale.
Lakini punguza basi ukali wa maneno, sio mjane yule. Yule mmeo sasa amekamatwa, ni jambazi. Kwa hiyo ni mambo ya muda tu. Sawa? Usikae na Waswahili kama wale, achana nao.
Mimi nishaachana nao. Kwanza angalia uso wao. Viuso vidogo vidogo kama vidonge vya usingizi. Lo.
Hilo moja, la pili utapa baadaye. Basi mimi ngoja niende zangu kazini.
Basi sawa mume wangu, wewe nenda kazini usijali.
Unaniruhusu?
Nimekuruhusu mume wangu, nenda tu kazini.
Umeniruhusu?
Nimekuruhusu baby, nenda kazini jamani.
Mbona kama kuna watu wanaumia pale?
Na bado hili tena bado picha.
Naenda kazini baby.
Nenda kazini mume wangu. Oi, mwanaume kazi sio ujambazi na bado. La, angalia uso wao. Wakaoni na bado.
Mwanaume wake shida, yeye mwanamke matatizo. Lo, waone kwanza. Ovyo. Shoga yangu wale sio watu wa kuwafuatilia, achana nao wale, wamekutana pale walipo.
Sawa.
Nimekuona hapa shemeji, nikasema ngoja nimsubiri shemeji yangu kusalimie.
Shem, mimi mwenzako toka jana sijala. Hapa nilipo nina njaa balaa. Na kunywa tu maji. Alafu kingine shem yangu. Toka mume wangu ameenda jela, yani sina hela. Nimefulia ile mbaya na sina mtoto wa kunisaidia. Kiukweli mimi nataka nirudi kwetu kijijini kwa sababu ya matatizo. Naomba unisaidie shemeji yangu nauli tu kidogo, mimi nirudi tu kwetu kijijini.
Mimi nadhani shemeji unafanya haraka sana. Halafu unajua kuna vitu, hemu fikiria. Sasa hivi unasema unaomba nauli uondoke. Na hii ni kesi mtu anahisiwa, pia hajahukumiwa bado. Mbona mapema sana kusema unaondoka? Laiti kama ungekuwa umesikia huyu mtu kahukumiwa labda miaka 3, 4, 5, unaweza kwa mtu kachukuliwa kwa ajili ya upelelezi, kwa sababu yule kapekwa mahabusu, sio kwamba ndo kafungwa milele. Sio, umeelewa? Kikubwa unatakiwa kuwa na subira na uvumilivu. Halafu kuhusu masuala ya chakula, ndio maana nilikuwa naongea na mke wangu jana, nikasema mwenzio yule sasa hivi yuko katika mazingira magumu. Hatujui kama unakula nini, maisha yako unaendesha vipi mule ndani, chakula kama unacho. Nikasema hapana, kila jambo mshirikishe mwenzio. Sasa hivi ni muda wa kumchukua tuishi naye, pamoja kwamba ana kwake, lakini tukikaa naye hapa anakula, anafanya hivi, na ndio mkitoka huko labda mnaelekea huko, mnashirikiana kwa kila jambo. Hili ingekuwa zuri zaidi, lakini kwa maamuzi hayo unavyoniambia urudi kwenu, hapana, ni mapema sana. Kuwa na subira. Dini yetu sisi inasema inna Allah ma'a sabirina, Allah na mwenye kusubiri. Kuwa mvumilivu, hili jambo litapita, kwa sababu ni mapito ya wanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye atapita salama. Tusiache kumtembelea, kila kitu tukifanya kwa sababu ya mwenzetu, la kwanza. Lakini la pili, hilo la kusema unataka kurudi kwenu, hebu liondoe katika ubongo wako, litakujengea taswira mbaya. Hebu fikiria leo unarudi kwenu, siku mbili au ghafla amerudi, hajakuona pale, ndio unaweza mtu akatafakari hivi kidogo tu mtu kaondoka. Kwa hiyo mfanyie subira, mimi naamini atarudi tu.
Ila kweli Shemu, asante sana kwa ushauri wako. Pia nashukuru sana kwa kuniruhusu nje pale kwako kwa ajili ya kula na mambo mbalimbali.
Swala la kula pale, yani pale wewe njoo kula muda wowote, chakula chochote unachokihitaji. Usijali.
Sawa Shemu.
Naam.
Yaani bora hata tumekutana hapa njiani. La, he, tena nina swali la maana nataka nikuulize. Jana ulivyokaa wewe na yule kimbaumbau, haya mlikuwa mnaongea nini au mlikuwa mnajadili nini pale?
Mbona sisi tulikuwa tunaongea tu mambo yetu. Hata hatuja kuongelea wewe. Tulikuwa tu tunaongea kuhusu maisha basi.
No, hauna haya wewe. Nyie mzungumzie maisha vipi wenzetu? Mmepewa uongozi au?
Mmepewa uongozi. Hasa nisikize nikwambie shoga yangu. Muwe mnanizungumzia, muwe hamjanizungumzia, mimi sijali. Upo? Tena sijali kabisa, ila kama ulikopo ujui, juzi yule mdada tulikaa wote. Tena yeye ndo namba moja kupampisha. Tumekuchamba, tumekunawa, tumekunanga vizuri. Na hivyo bwanako alivyokuwepo huko naniliu polisi, shoga yangu tumekuchamba jua kukuchamba, tumekusuruza. Yaani haujabaki hata kidogo. Hivi wakae sehemu wanawake wawili, wakose kusengenya, wakose kuongea unafiki, wakose kuongea umbea, hasa pale tunavokaa pale. Mimi mnavyoniona mimi si ndo nani maskini ya Mungu? Nyinyi mshinda mimi kunisema, najua mmenisema, ila sijali, sina habari, mimi nafanya yangu. Upo? Sasa wewe, si ndio unasema hamjanisema jana? Tena nakuomba uombe dua. Tena usali na kufunga, nikija kusikia kama mlikaa jana mkanisema mimi, shoga yangu. Usinione hivi ninaongea sana. Yaani nina maneno mengi na nina vitendo kibao. Yaani nitalifanyia tukio, mume wako jela atapata taarifa na huyo kishkwambe mwenzio mume wake atanipeleka mimi polisi. Yaani nitaanzisha mziki CD buku. Si tumeelewana? Hilo naomba uliweke akilini.
Shem, naomba unisaidie. Nisaidie umdhamini mume wangu. Ona ninavyonyanyasika. Nakuomba. Nakuomba uwe na moyo wa huruma. Naomba umuonee huruma mume wangu. Basi nakuomba umdhamini mume wangu atoke.
Usipoteze muda mwingi kuniomba na kujiliza wakati unajua kabisa moja ya vitu ambavyo amevifanya mumeo ni vya hatari. Sasa naanzaje kukusaidia kienyeji tu hivi hivi?
Nakutegemea wewe. Wewe ndo msaada wangu. Bila ya wewe mimi nitaishije? Shem, nakuomba. Mbona mume wangu alikuwa karibu na wewe? Kwenye shida zako alikuwa anakusaidia. Nakuomba na wewe umsaidie mume wangu. Onesha ungwana wako. Nakuomba ukubali kumsaidia mume wangu.
Unajua kutoa msaada ni ridhaa ya mtu, nafsi ya mtu mpaka ikubali. Sasa ukiniambia hata mmeo alikuwa ananisaidia na ni kweli ni mtu wangu wa karibu, hilo sikubishi. Lakini haina maana kila anayetoa msaada basi anatakiwa alipwe msaada ama naye anatakiwa asaidiwe. Hapana, haiko hivyo. Yeye amenisaidia kwa nafasi yake, basi sio kwamba eti na mimi natakiwa nirejeshe msaada ambao yeye alishanipa mara ya kwanza. Hapana Shemu. Na haina maana kwamba ule ukaribu wa mimi na yeye basi kwa kila kwenye shida yake eti na mimi nijitokeze nijifanye kwamba ndo kimbelembele front niende nikamsaidie kisa tu yeye amepata matatizo. Ah, hapana, mambo kama hayo sasa hivi hayapo. Yeye kama alinisaidia mimi kwa moyo wake mwema, basi na mimi sasa hivi ni muda wangu wa kuonyesha nina moyo gani kwake. Kwa hiyo sio lazima sana, sio lazima. Vumilia tu. Mbona haya mambo yanaweza kaisha katika mtindo wowote mwingine.
Shem, nakuomba unisaidie. Msaidie mume wangu.
Jaribu kutafuta njia nyingine kama mwanamke ili uweze kumsaidia mumeo bwana. Sawa, fanya hivyo. Alafu mke wangu anakuja.
Ehe, baba wewe.
Kwa mnajadili nini hapa? Na yule mwanamke mlikuwa mnajadili nini hapa? Kipi kinaendelea?
Kitu kizuri ungeniuliza wakati tuko ndani, sio unaniuliza hapa.
Nikuuliza wakati mpo ndani au vipi?
I say shika adabu yako, tukuje kukorofishana.
Na wewe unataka kunipata kichwani sasa hivi? Wewe. Oya. Wewe. Kwa muda wote nagonga mlango unisikie au? Eh? Usiniweke mimi sura ya majonzi. Muda wote nagonga mlango unisikii. Nataka jibu moja tu. Wewe ulikuwa unaongea na nini pale mume wako?
Kwani simuulize mwenyewe mume wako?
Sasa simuulize mwenyewe mume wako. Wewe vipi unanibania sauti mimi mwanamke mwenzio? Umenielewa? Mimi mwanamke mwenzio. Tena usiniletee hayo majonzi yako. Kama wewe una majanga yako kwako na mimi usitaki uniletee farangati kwangu, umesikia? Majanga yako pambana nayo mwenyewe. Upo, usitake kuingilia maisha ya watu. Kwa hiyo ulifanywa na mume wako ipo jela tena ndio unaanza kujishobokesha kwa mume wako ili mradi upate huduma au? Tena ukae shoga yangu, ukae kwa kutulia. Pale mimi nimeolewa sijawekwa. Sisi tumeelewana hapo. Hivi majirani mnanisikia au niongeze sauti? Huyu mwanamke huyu anaweza kujishobokesha kwa wanaume za watu ili iweje? Sasa sikia nikwambie mwanamke, nakuheshimu na hatujui hata siku moja kukuvunjia heshima. Sijui umenielewa? Faragati lako wewe pambana nalo mwenyewe, usitaki kuniletea mimi huku nyumbani kwangu. Tena sitaki kabisa uniharibie maisha yangu. Usijione labda ulivyokuwa una mwili mwili una kishepushepu, basi ndio unamdatiisha mume wangu. Kwa taarifa yako mume wangu apende watu vibonge huko. Kwa hiyo hizo pilika zako, hizo kujishebedua kwako, mara usijui unaenda pale unajikalisha sijui ni na nini, unakalia ndoo mtoto wa kike. Kwani ungesimama asingekuona? Ungesimama asingekuona au msingeongea? Unakalia ndoo ili weje aone kwa kishundu au aone kishundu, basi mume wangu ababeki hivyo. Sijui umenielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona tena unaongea na mume wangu, wewe mwanamke wewe, nikikuona hey, ndo utajua kama marage mboga au mbegu. Macho madogo kama vifungo vya shati. Wewe vipi wewe? Yaani bado ukae ujifikirie tatizo lenu linaishaje, unaweza kujishobokesha kwenye maisha ya watu. Ili iweje? Ili iweje? Nyoo, sura kama mtoto wa udongo. Na wewe mwanaume ukirudi leo ndani kutakivi.
Shosti, shoga yake, udugu wangu.
Mbona tupigia mikelele mwanamke vipi kwani? Mtu unampigia hodi kama hataki kutoka si ujue kwamba hataki ushoga na wewe. Shoga, udogo vipi mnadaiana? Mnadaiana mwanamke hauna haya wewe. Minywele imekusimama kama umetoka kutolewa cheketu. La! Wewe juzi hapo siko pote mashoga mimi na wewe shoga yangu. Tuka tuna mchambo ya bidada, tunamswaga vizuri. Leo unaona mimi sio mtu unaenda kuomba hapa ushoga. Umekosa shoga hapa. Si ndio?
Sikiliza nikwambie, mimi sina roho mbaya kama uliokuwa nayo wewe. Mimi roho yangu ya kiungwana na ninajua utu kitu gani. Huyu amepatwa na matatizo, kwa nini tusimsaidie? Kwa nini tumtengetenge? Wewe roho yako kwani vipi wewe? Mbona sikuelewi?
Hey, inaniuma. Tena unanipigia mikelele. Maana naona mikelele inazidi. Upo huku nipo ndani kwangu nimetulia, unaanza shoga. Udogo, si mikelele kibao. Umekosa shoga shoga yangu. Umekosa shoga. Ukae kwa kutulia wewe. La! Kwa unataka kuniambia wewe utamsaidia kila mtu mundani, si ndio? Muangalie macho yake vile. Madogo kama nukta kwenye barua mwenyekiti. La! Mbona mtia aibu wewe? Maana mimi ushoga wangu wa mwili wako kama wangu hivyo unapofanya vibweka na mimi unaniazilisha. Wewe likikupata tatizo wewe atakusaidia. Atakusaidia. Tufanye haya mfano, mmeishiwa kodi. Huyu anaweza akakulipia kodi. Ukae kwa kutulia shoga yangu, kama mtu unamgongea atoki basi ujue hataki ushoga na wewe. Yaani wewe umenishinda tabia. Yaani umenitoka rohoni mpaka machoni. Mimi humu ndani nitaama. Kwa mimi peke yangu ndo sina shoga. Mimi peke yangu ndo sina shoga. Mimi nitaishi vipi humu ndani? Mimi nitaama jamani. Dunia simama mimi nishuke. Jamani. Hey.
Huwajui wale?
Shoga yangu sio vizuri, wenyewe wanasikia.
Yule mwenye kilemba cha blue ndio mume wake, ndio mwizi. Wote wezi watupu. Cheki anavyoniangalia macho yake tafika fumaniwa. Au mjui yule?
Shoga yangu mimi naogopa.
Mume wake jambazi kama nini?
Vipi, mbona umepoza? Ndio unaanzia yale maneno ya wale watu?
Kiukweli naumia sana. Hasa kwa nini kila siku mimi tu?
Wewe achana nao wale. Hivyo unaona wanajielewa kwanza wale mpaka wewe wakuumize kichwa sijui nini nini. Hawajui chochote wale, ndio maana wanaongea vile.
Lakini wananiumiza. Hivi unavyofikiria kila siku mimi tu nikipita njiani wananisema mimi, wananyoshea vidole mimi. Sasa hivi unafikiri sitaumia? Lazima niumie.
Wewe wala usijali. Hivyo una imani kwamba shemeji alikuwa mwizi kweli?
Lakini kwa nini wanamsingizia mume wangu jambazi?
Yaani mimi siamini hata kidogo. Hata kidogo. Yaani nahisi tu kama ni mchezo watu wamemchezea, sijui ni kitu gani. Kwa sababu tunavyoishi naye pale nyumbani hafanani kabisa na hizo tabia kwa kweli.
Au wanaonyoshea vidole wengine ni wanawake tu kama mimi. Sasa kwa nini wasinionee huruma?
Sasa sikiza, wale unavyoona wanajielewa. Yule kavaa kinguo kimembana, yule mwingine kanyoa kama chizi. Ndio maana wanaongea maneno kama hivi. Mtu na akili zake anaweza kusema maneno mabaya kama yale.
Kiukweli mimi nishachoka ya maisha. Yaani nishachoka kuishi hapa, bora tu nirudi zangu hata kijijini.
Wewe uende kijijini kufanya nini? Kwani umeambiwa mumeo anaishi kule kule siku zote? Na akirudi inakuwaje? Ha, wewe acha mambo yako hayo. Usisikize maneno ya watu mtaani. Watu kuongea ndo kawaida yao. Yeye kaenda jela sijui kitu gani. Wewe jifikirie watu wangapi wapo kule jela hawana makosa yoyote. Hawana makosa yoyote lakini wanaishia kule. Mimi na imani shemeji atarudi, wala usijali.
Ila nashukuru kwa msaada wako.
Shoga yangu bure kwa sijakuelewa.
Hujaelewa nini sasa pale?
Sijakuelewa ile mazungumzo pale.
Mimi nakwambia ule dada alivaa dera la Gucci na kitambaa cha blue, mume wake jambazi.
Jambazi?
Unauliza. Jambazi kama nini mume wake?
Shoga yangu ndio umejuaje?
Wewe hapo dunia ngapi? Mume wake sikavunja duka la mfanya biashara mmoja pale chini. Kalivunja shoga yangu kaiba, sasa hivi yuko jela.
Lini hiyo?
Sijui kati tu hapo.
Wanakawa?
Si pale kwa mzee Omari Penda.
Mzee Omari?
Sasa kumbe hujui.
Huyo mzee mimi namjua.
Ndio pale nyumbani kwake. Katika wapangaji wake mmoja hapo ndo kaiba.
Asa mpangaji wake nani?
Yule mkaka mweusi yule mweusi mwenye ugoko mrefu ndio yule.
Yule mweusi.
Sasa kumbe nini? Kudanga kwa tuna maana wajui.
Wewe siku hizi kudanga ndo habari ya mjini. Sipodanga napata wapi hela? Umbea huo yatakushinda.
Umbea nakwambia kweli.
Ukweli huo vipi?
Mke wangu. Mke wangu. Eti. Mke wangu yupo hapo?
Habari za mkeo sisi zinatuhusu.
Alafu kisokolo kunywa wewe umeingia kwenye timing zangu. Na kuuliza kuhusiana na mambo ya mke wangu. Nijibu kama mimi mwanaume.
Kwa kuwa wewe na
alafu macho yako na akili yako inafanana kabisa na huyu mwanaume wako. Na ndio maana mmemhifadhi huyu bila sababu za msingi.
Sasa wewe inakuuma nini si kumhifadhi huyu hapa?
Inaniuma kwa sababu mnamhifadhi mtu ambaye mwanaume wake ni mwizi. Kwa hiyo kama mwanaume wake ni mwizi na huyu ni mwizi.
Kama mume huyu mwizi, wewe una ushahidi gani mnaendaga kuiba wote?
Hivi unajua ana muda gani hajaja hapa? Amekamatwa, amefungwa, yupo huko lock up. Yupo chini ya uangalizi wa askari. Hivi tuashumu kwamba ndo ameenda kufanya nini? Amepelekwa kule kwenda kufanya nini? Kupiga picha za selfie?
Kumbe wewe una roho mbaya hivyo, nilikuwa sijui. Si alikuwa anakusaidiaga hapa wewe?
Ilikuwa, narudia, ilikuwa.
Sio vizuri.
Sio vizuri nini? Alafu wewe twende huko kwa sababu mke wangu hayupo, twende.
Mkafanya nini?
Anafaa kwenye matumizi ya dharura.
Nenda zako.
Wewe dada. Samahani. Taarifa ulizokupa nazo ni sahihi?
Taarifa gani?
Siku ile nimefika na rafiki yangu pale kwenu. Tukawa tunazungumzia habari ya wizi. Nakumbuka na unakumbuka. Na sio jambo geni kwako.
Lakini kwa taarifa nilizokuwepo nazo, mwizi anatokea nyumbani kwenu na amekamatwa.
Hapana. Alafu kingine, pale nyumbani kwetu kuna wanaume wengi. Na vile vile hao watu tu wanamuhisi kwamba yule baba eti ndo kakamatwa kwa sababu yeye ndo mwizi. Hata sio mwizi. Wanamuhisi tu lakini sio mwizi.
Alafu unavyomtetea inaonyesha aliyokamatwa ni mume wako.
Hapana, simtetei bali naongea ukweli. Yaani yule mtu ambaye amekamatwa pale sio mwizi kabisa. Kwa hiyo wamemchukua tu kwa ajili ya kwenda kumhoji maswali mawili matatu. Si unajua watu wote ukitokea tukio lolote lazima mtu atachukuliwa, ataenda kuhojiwa. Kwa hiyo naye kachukuliwa kaenda kuhojiwa. Na hizi taarifa umezitoa kwa nani?
Maneno unayozungumza mimi yaniingia akilini kabisa. Haiwezekani polisi wakosewe. Wamefanya upelelezi, wakafanya upelelezi, wakakosea wakaja kukamata mtu kwenu pale. Kumbe mwizi mnakaa naye nyumbani kwenu. Kumbe jambazi mnaishi naye pale. Kama si mumeo.
Mume wangu mimi mstaarabu na hapa ninavyokuambia yupo kazini.
Basi ni yule jamaa ambaye tumekuja naye pale kwenu.
Yule mpangaji mwenzetu yule ana mume wake ndio huyo huyo amekamatwa.
Na mimi nikupe taarifa. Sijui unanielewa? Nitawatangazia mtaa mzima kwamba pale sisi tunaishi na jambazi.
Ha, wewe mpunguza kwanza ukali wa maneno. Wale wa kuambia ni waongo. Haiwezekani wewe ukae tu hapa uambiwe tu maneno ambayo hata huyaelewi. Umeenda polisi, umeenda kuchunguza kwamba mtu mwenyewe ndo anakaa pale kwetu, umejihakikishia?
Hakuna haja ya kuhakikisha nyinyi pale kwenu mnaishi na majambazi. Uwezi.
Umejihakikishia? Muone kwanza we mbea. Ha! Alafu mwanaume kuwa mbea hata upendezei. Mwanaume mzima mbea.
Wewe kama unaishi na jambazi ni wewe jambazi tu.
Haikuhusu.
Na wewe jambazi wa kwanza wa kike duniani hapa.
Kwenda bwana.
Mwizi huyo. Mwizi huyo. Majirani mwizi. Ha! Jamani, huu mtaa una visanga kweli. Yaani majambazi, majambazi mpaka wanawake. Sasa kama mtu ndo majambazi, wewe kweli kuna amani hapa?
Asa ndugu yangu, mimi nakushauri katika ile pale nyumba shoga yangu hata uame.
Kabla hujaanza kunishauri. Sasa wewe ndo mtoaji ushauri hapa mtaani. Haya, unanishauri mimi mule ndani niame, unaweza ukanipa sababu inayokufanya mimi unishauri hivyo mniame mule ndani?
Kuna majambazi, uone kama nyumbani mule katoka jambazi mmoja.
Kumbe kakamatwa jambazi. Sasa kama jambazi kakamatwa sikashakamatwa. Kama kakamatwa jambazi mimi tena ndo nikae roho juu, nianze kutafuta madalali, naanza kutafuta usafiri, kisa kakamatwa jambazi. Ha! Unanichekesha eh. Kwa kama ndani akizaliwa chizi wote mtakuwepo machizi. Sio kweli. Mimi pale kuhama sitohama. Upo. Mara pale nishatoa kodi ya mwaka mzima na mume wangu yani pale ndani ndo kapapenda. Yaani pale ndo kwanza tukikaa naona kama riziki ndo zinakuwa zinakuja kuja. Leo nitoki urahisi urahisi tu kisa kakamatwa jambazi. Kama umefanya ujambazi utakosa kukamatwa. Kaka mwenzangu, asante kwa ushauri wako.
Haya leo kakamatwa yule mmoja, kesho kutwa si mtakuja kukamata nyumba nzima. Maana yule jambazi mtakuja kusombwa nyumba nzima mkatoe ushahidi huko polisi.
Jamani, wewe ndugu umetokea wapi? Sasa mtu ulifanye varangati, ufanye ujambazi sugu, raia wakuone mahodari. Unapokaa watu wanapajua utakosa kukamatwa. Hao watu wamelogwa au lazima ukamatwe kwa sababu umefanya uhalifu. Ila kwa mimi na mume wangu najiamini. Sisi watu wapole watiifu. Hatuna hata hizo habari. Sisi tupo tu pale. Jambazi ndio hilo lishaenda jela, sisi tumekaa. Tupo na mjane wake.
Haya na wewe mjane ndani kwenu mwanaishije?
Shoga yangu, mbona unaweza kunikausha mate tena? Aishi vipi? Anaishi kama anavyoishi. Maana kuna watu mle wanaifa wana imani, wao ndio wao Wasamaria wema. Wanamlea bibi yule kila anachokitaka pale anakula kuanzia asubuhi mpaka majogoo. Usiku mzito anakula. Au mwe tumbo la kuhala, kuna yule mumeo yule, kuna kijitu pale anaifanyia ndo yeye, anampeleka hospitali nakwambia hata kama mtu umelala unaenda kuamshwa. Jamani huyo anaumwa. Upo. Kwa hiyo anaishi tu vizuri. Hana mbele wala hana nyuma, ila ndio yupo yupo tu na matatizo yake. Ndio hivyo. Mimi mwenzangu Muislamu ila imani hiyo sina. Maana mtu unakaa na mume jambazi, unategemea nini? Unategemea nini kama sio ujane? Tena ashukuru Mungu amekamatwa ule kisponsor. Yaani amekamatwa kiheshima, maana angekuja pale watu wenye hasira kali na mavisu na mapanga wangemtoboa toboa yule, nakwambia angefariki, angeitwa mjane, tena ingekuwa dabo mjane. Sio mjane hivi hivi. Ndugu wangu usinikaushe mate. Una lingine la ziada?
Hata sina shoga yangu, nilikuwa nakushauri tu.
Asante kwa ushirikiano.
Shoga yangu, yani maisha sasa hivi yamekuwa magumu.
Natakiwa tu uvumilivu. Maisha magumu. Sisi tulikuwa na waume ndani magumu. Je, wewe?
Ndio hivyo tunavumilia tu hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje?
Usijali, endelea tu kumwombea dua, Mungu atafanya wepesi. Kwa hiyo leo sijui tunakula nini?
Chochote tu.
We, so shemeji yule?
Mume wangu jamani. Vipi?
Naumia sana.
Jamani pole. Mume wangu nimekumisi.
Hata mimi.
Vipi ukoje? Kufanya chochote kweli?
Wamenifanya.
Ha? Kitu gani?
Wamenipiga bakora sana hasa humu sehemu za mgongoni humu.
Ah, jamani.
Wamenipiga sana.
Za huko shemeji.
Salama, na nyinyi wazima?
Wazima, pole kwa matatizo.
Asante sana.
Karibu.
Sheikh vipi salama?
Safi, pole.
Asante bwana.
Karibu Laiani.
Asante, nashukuru bwana.
Mungu hajakufanya kitu chochote kweli?
Nimepigwa sana.
Ah, pole.
Vipi hamjambo huko? Wema.
Mambo vipi Diga?
Poa poa. Unakuaje?
Ah, tunashukuru. Kwema.
Kwema. Kama ugomvi utauanza wewe.
Ah, sina ugomvi. Nimekuja tu kukujulia hali na kukupa pole. Pole na matatizo.
Matatizo gani?
Walikuja askari hapa wakakukamata na ukaenda kule ukakaa siku kadhaa, alafu unasema hakuna kitu kilichotokea.
Umeambiwa ni matatizo yale?
Yale ni matatizo.
Yale ni majukumu tu ya maisha, ni pati za kupitia katika maisha, mipito tu ya kawaida, kwa sababu kama zilivyo shida vile zina miguu, zitatoka hapa zitakwenda hivi. Kwa hiyo leo kwangu, kesho kwako.
Hapana, usinitolee mfano wa kuja kwangu, lakini naona unajikaza kisabuni.
Sawa, kama najikaza kisabuni na wewe jikaze kisukari, mwisho wa siku kwenye chai utayayuka tu.
Haujatumika vibaya kule.
Kwa hiyo ndio umekuja kunitoelea au?
Lakini mbona kama unanifanya kama mimi ndo mbaya wako, imekuwaje? Hatuishi hivyo.
Hivi wewe uko siku ngapi hapa? Leo ndio umeamua kuja kuniuliza hali?
Unajua ubize wa maisha tena.
Kama ubize wa maisha sasa, si ungeendelea tu na ubize?
Kwa nini unanongwa na mimi?
Nanongwa haunijui eh? Nanongwa kweli yani. Tena ninanongwa kuliko za sungusungu.
Sawa, basi endelea kusimama dede mshua.
Haina noma, wewe endelea kutokota.
Odi wenyewe.
Karibu hapa. Habari.
Si unajua mkataba wetu unavyosema.
Mambo tu hajakaa vizuri kidogo, unajua tena mambo yako,
Lakini starehe inajulikana kama tarehe ngapi kama umeingia kwenye, yani mkataba si unaonyesha kila kitu.
ndio mipango haijakaa vizuri, lakini mimi na imani baada ya wiki mambo yatakuwa mazuri.
Lakini kaka, mimi sikutakiwa kuja hapa. Ilitakiwa unitumie hata kwenye simu, inatakiwa wewe ndio unikumbushe mimi kwamba kodi yako inaisha muda fulani, lakini mimi ndio nakufuatilia wewe.
Ni kweli. Yaani nitafanya maarifa hapa katikati, nitakutumia.
Lini? Maana unajua ndio nategemea, yani kodi yako, yani kodi ndio nategemea kila kitu kwangu. Kwa hiyo
Najua mimi mwenyewe nategemea hapa, naambia hapa ili nikae lazima nikulipe kodi. Mimi na mama yangu, kwani wewe usio na wasiwasi, nipe muda mdogo tu hapa. Yaani hizi siku 5 6 hizi mimi nitapata tu, nitakurushia, maana bado tu sijapokea tu mshahara wangu.
sasa usemi lini au tarehe ngapi? Maana mimi ndo
Nikisema lini nisije nikakutia tamaa, maana si unajua sisi tunalipwa kwa maposho.
yani mimi sitaki usumbufu kwenye nyumba yangu, yani sipendi.
Najua.
Au kama labda umeshindwa kodi, nitafute mtu mwingine.
Hapana, usifike huko. Usifike huko. Yaani ndani ya hizi siku 5 6 mimi mama nitamaliza.
Alafu mbona usafi naona kama upo, yani nyumba chafu, yani usafi, kwani inakuwaje hapa mnaishi?
Swala la usafi wala usijali. Tutalifanya hili hapo.
Wala usio na wasiwasi.
Maana kodi inasumbua, alafu pia usafi, yani nyumba yangu chafu, amfanyi usafi.
Usijali. Usijali, hii tutaweka sawa.
Au nitafute wapangaji wengine wapya.
Mimi ahadi yangu kuanzia leo Jumatano mpaka Jumatano mama tutaweka sawa inshallah. Wala usio na wasiwasi, una haja ya vikao wala nini. Wewe nenda tu mama.
Yaani umekuwa msumbufu. Yaani mpaka nimechoka.
Mama siku 7 tu 9 hizi hapa sijafika hata mwezi.
Ah. Hapana.
Jamani mume wangu, mpaka sasa hivi huko unafanya nini?
Ah, wewe unalala sana tatizo mke wangu. Mimi nimekuja kufanya usafi huko. Unafikiri nani angefanya usafi? Unachelewa kwa hapa.
Mimi nakuhitaji ndani bana muda huu.
Haya basi twende. Tumefika tujafika.
Bado.
Tumefika tujafika.
Bado.
Tumefika tujafika.
Bado.
Tumefika mke wangu.
Bado.
Tumefika tujafika.
Tayari, tayari mume wangu.
Sasa inabidi unibebe sasa eh?
Jamani.
Saumu hadala.
Hey. Hey, makubwa.
Shoga kidawa, leo naona umekuwa mpole kama kidonge cha pitoni. Hey, unawaza nini? Unamwanza mume wako au? Hivi ulijua shida ipo kwa mtu mmoja? Ona lile lemba lake. Ha? Hey, hivi lemba ushaikuona wapi inavaliwa katake? Lemba linatakiwa likae likalike kichwani. Sio lemba unalivaa katake eti limejimwaya limejimwaya. Ushaikuona wapi? Ha! Kipindi kila mimi mume wangu amekamatwa, wewe ndo mtu wa kwanza ulikopo unanicheka. Watu wote walikopo wananisaidia, lakini wewe, ho, msimsaidia yule, sio vizuri. Maisha ni kama msumeno, upo. Kila mtu yanamkata. Kwa hiyo sasa hivi amefika kwako. Na wewe vile vile unatakiwa uwe mvumilivu. Mimi nilivumilia, nilikuwa nalia ulikopo unanisema. Leo sasa kimekukuta wewe, kiko wapi? Kiko wapi? Haya, mimi nikucheke. Na mimi nikucheke kama wewe ulivyokuwa unanicheka? Sio vizuri. Unatakiwa mwenzako anapata matatizo, umjali, umpe pole, umuongelee vizuri, sio kama wewe vile ulivyokuwa unaninyali. Mara utajijua mwenyewe, mume wako jambazi. Ha! Leo umepoa kama maji vile kwenye mtungi. Mwanamke mzima una haya usiojua vibaya. Haya, kiko wapi leo? Siniangalie mie. Sijenga kumwagia maji.
Yaani ndugu zangu, lililonikuta mimi ni jambo ambalo nimejitakia mwenyewe. Unakumbuka siku ile ulikuwa unapambana na huyu Majalala?
Lini hiyo?
Ulikuwa unapambana naye kuhusu simu yako, ukamwambia nitakupa pesa.
Ya, kama wiki mbili, wiki tatu nyuma eh. Bwana, limetokea nini?
Mimi nikajitoa huku na hamnazo zangu kujipeleka pale Hambrere, toa simu. Simu yangu mimi ndio ilikupigiwa vitu vya ajabu, ndio ilionipeleka mimi polisi.
Ilikuwaje?
Katuma message 6 na simu kapiga mara 3 kwenye tukio la ajabu ambalo mimi limenipeleka ndani.
Tukio gani?
Yule bwana, yani kuna watu watatu wamekamatwa. Wamevunja nyumba, wameua mtu mmoja na wameiba vitu vingi sana, fedha taslimu na ndo kawaida yao, wanatafuta muda mrefu. Nimegongwa mimi kule. Nimegongwa.
Ah, mume wangu. Ndo mpaka uyaseme hapa.
Lazima niseme ukweli, niwaambie nilichofanywa mimi cha ajabu. Nimegongwa virungu si mchezo. Nimebinywa binywa mpaka network zangu zinapanda, zinashuka. Siko sawa sawa.
Ila usijali mume wangu, si ndio unaelekea kupona.
Itakuwa sawa, lakini simu hizi. Simu. Simu, msimwamini mtu simu hata kidogo.
Simu.
Shemeji, usimkubali kumpa mtu simu. Simu mimi leo ndio imenipeleka huko. Simu leo imenifanya mimi niwe na network za ajabu hazieleweki. Simu leo ndio imenifanya mimi na nimeshinda nyumbani mwezi wa 3 niko ndani tu. Siwezi kufanya kazi sawa sawa. Yaani nilikuwa natamani kumsema huyo mtu yuko nyumbani, lakini umemuona jamaa akakimbia muda mrefu, kaja kupatikana juzi. Wamejua juzi kama yupo hapa, ndio leo wamekuja kumkamata. Na sikupigiwa simu mimi. Nadhani ananisikilizia. Lakini majalala kanitia kwenye majalala.
Ndio maana mimi huwa niliapa kwamba hata mke wangu kumpa simu yangu hii, sijui afanye amuongee nani, sijui afanyaje, atakuja kuingizwa kwenye mkumbo mbaya. Ndio maana nasema kila mtu atumie simu yake. Kama linamkuta jambo mtu basi limkute yeye kama yeye.
Mimi limenikomesha na nimejifunza kutokana na lile jambo. Kiasi kwamba ninaogopa.
Ya baya baya. Unajua kushare hizi simu huwezi jua mwenzio anawasiliana na nani.
Au bora mtu angekuwa anaongea mbele yako unasikia sawa anachosema.
Yeah.
Sasa mtu mwingine anataka kukopa, anataka kuomba, hata una haya, lakini mimi sasa hivi
Tatizo bwana ulikuwa una huruma sana. Ulikuwa na huruma. Mimi nilikuwa naona.
mimi huruma sasa hivi imenisha. Huruma ya namna hii mimi sina huruma tena.
Yeah.
Mimi si tena. Mimi kule nimeteswa sana, nimefanywa vibaya.
Wewe mbona mshangaa sana mdada watu, namjua?
Wewe umjui yule yule?
Namjua mwenyewe, namshangaa na mizigo yake.
Yule pale anatoroka, mambo yashamshinda pale, supu imeingia maji ya maharage. Jana ule ujeuri wote, ubabe wote, kunyanyasa watu mtaani, yeye ndo yeye, mtu mwembamba anajiona John Cena, kiko wapi?
Sasa pale anaenda wapi?
Swali gani sasa unaniuliza? Mimi na yeye tumetoka huku tunaenda huku. Yeye anapita hapa anaenda kule, unaweza mimi anaenda wapi? Yule kwa picha inaonekana pale na vile vifurushi anakimbia mji, mambo yameshamshinda.
Kafanya nini tena?
Kwani unajua kama mume kamatwa jana yule?
Hey, yule. Mimi najua tu Salama ndio mume wake kamatwa, sijui kama yule mume wake pia kakamatwa.
Mume wa yule dada yule ndio jambazi, yeye ndo mwenye makosa. Na hivi hapa na amekamatwa jana. Sasa yule dada anatoroka, maana hawezi tena kuishi pale. Hajawahi kuishi na mtu vizuri yule dada, anasumbua yule mpaka watoto wadogo anagombana nao. Yaani sio akili zake, yaani atakuwa na matatizo ya akili yule dada maskini. Da.
Nimetoka kumshauri juzi tu yule dada. Ameni mule ndani. Ile nyumba ishaingia nuksi. Oh, mimi sihami. Mume wangu kalipa kodi ya mwaka mzima humu ndani. Amesema hataki kumsumbua mume wake, kumtafuta dalali mchana jua linawaka. Kwa hiyo mule ndani yeye hami. Na kumuita mwezie mjane, sasa hivi mjane kawaida. Haya, yule vifurushi yake anaondoka. Na mume wake sasa hivi yuko jela.
Lakini ushauri wako usingemsaidia kitu. Serikali ina mkono mrefu. Angedakwa hata angeenda Malawi, wangemrudisha hapo, wangemtia mkono. Hawezi kusurvive.
Na anaongea kama kunyambua yule.
Na yule avagaa, alafu usitete watu wajane, wameachwa tu, mume wake ameenda jela basi.
We, yani wewe acha. Samahani mwa dadangu kwa maneno niliyoongea pale njiani siku ile.
Kwa hiyo umekaa umeona leo bora uje kuniomba msamaha.
Nimemoja kuomba msamaha maana yake naona hujajisikia vizuri maneno niliyoongea pale, alafu kitu chenyewe sio kweli.
Sawa? Kwa hiyo umeshajua makosa yako ndio maana umeniomba msamaha.
Ndio.
Mimi nimekusamehe, ila naomba nikwambie tu kwamba kiukweli ulichokuwa unanifanyia mimi sio kizuri. Na vile vile mimi sio mwenye makosa. Wewe ulikuwa unanihukumu mimi kwa kuniambia maneno mabaya ya kashfa, unanitangazia vibaya, sio vizuri kwa sababu mimi ni mwanamke kama wewe. Kwa hiyo mimi nikipitia maumivu yote yale, na wewe ndo sawa umepitia hayo hayo maumivu. Na katika haya maisha, ukiona mwenzako anapitia magumu, na wewe hayo magumu utakuja kuyapitia. Wewe ulitakiwa ukae uje uniulize mimi, au ulitakiwa udadisi kama hayo mambo yaliongeleka ni ya kweli au sio ya kweli.
Ndio maana nikaja kuomba msamaha, nisamee, najua nimekukosea, nimeongea maneno pale machafu, nikakusema wewe, afu maneno yenyewe sio hata ya ukweli, ya ule shoga yako.
Sawa, kwa kuwa umejua makosa yako, mimi kiukweli nimekusamehe na nakuomba usirudie tena haya makosa. Wewe ukisikia kitu inabidi ukichunguze, ukijue kama hichi kitu ni cha kweli ndio uanze kusema, na unatakiwa umfuate yule mtu mwenyewe, uanze kumuuliza, yeye ndo atakwambia kila kitu. Kwa hiyo ndo hivyo tu, inabidi uwe makini sana, maana kumtangaza mtu vibaya sio vizuri.
Na wewe ndugu yako si ndio kashaondoka moja kwa moja?
Ndugu yangu yupi?
Sio ndo mume wake aliokamatwa sasa hivi badala ya mume wako wewe?
Kiukweli yule mimi hata simfuatilii na vile vile hata sielewi mambo yake.
Maana alikuwa anakusema vibaya. Nakwambia kuna siku mkutana naye, asianze kusema vibaya. Wewe tena mjane, mume wako kaondoka, mume wako jambazi, mume wako kusema.
Sasa kwa nini hujaniambia siku zote hizo?
Nionekane mbea na wakati nishakusema pale njiani una kinyongo na mimi tena nikwambie tena yule yule akakusema eh.
Hamna, ya kawaida tu, afu tushazoea. Awe na mdomo asiwe na mdomo. Unajua unapoishi na watu unatakiwa umsome mtu. Kama yeye huyo mtu ni mcharuko, ni anaongea, ni anagubu, inabidi uende naye hivyo hivyo. Wewe nishakugundua. Kwa sababu sasa hivi mimi sina makosa wala mume wangu hana makosa, ndio unaamua wewe uje kuniambia hivyo. Lakini mimi ndo ningekuwa kama kipindi kile, wewe hata usingeniambia hivyo. Sasa hivi yule ndo ana makosa, ndio maana unakuja kumjaji hapa kwangu.
So hivyo kwa sababu gani? Yule wewe una makosa, yule ndio mwenye makosa. Na mimi siku hapa maneno yote ningemchamba yule, sio wewe. Sasa nimejua wewe una makosa, ni maana kaja kukuambia ukweli.
Wanasema hivi, ukiishi na mtu inabidi ufuatane naye hivyo hivyo. Kama yeye akiwa anagubwa na nini inabidi uende naye hivyo hivyo, yani tu wewe umsikilize, usimjibishe, basi akikwambia kitu inabidi ukubaliane naye. Kwa hiyo mimi yule nilikopo tu naishi naye tu vizuri pale basi. Kwa hata nilikuwa hata simfuatilii.
Aya bwana, nimekuelewa. Aya, wewe mume wako anaendeleaje?
Mume wangu kiukweli hajambo, ila wakati anatoka kule jela alirudi alikuwa anaumwa. Unajua kule aliniambia amepigwa sana. Kwa hiyo tu ndo hivyo, ila sasa hivi ni anaendelea vizuri. Si unajua nimempa matibabu sana.
Mpe pole mwa ukienda nyumbani.
Sasa inabidi wewe uje kwetu umuone, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini useme kama nilikusema njiani, maana yule naye mume wako.
Usijali, hata sitomwambia.
Aya baba, nenda mimi niende.
Haya.